Lengo la ule uchumi ni kupush kazi ya Mungu iweze kusogea mbele. Kwa hiyo nyakati za mwisho ukifika mahali ukabeba kwamba Mungu lazima nitumie mimi kwa sababu ni mwanaume, Mungu anakushusha, anainua walio dhaifu anawatumia. Narudia tena. Yaani Mungu akigundua dunia imejigamba sana, wanaume ndo wanaweza. No. Kazi ya Mungu inamhitaji Mungu mwenyewe. Na Mungu hafanyi eti kwa sababu wewe ni mwanaume, hapana. Mungu anafanya ili ajitukuze yeye. Kwa hiyo Mungu atainua hawa wasioweza ili jina la Bwana lijitwalie utukufu duniani kabla ya ujio wake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini baada ya ibada, mwishoni mwa ibada tutakuwa na maombi. Nitakuelekeza baadaye tutaomba nini. Lakini naomba ukumbuke mwanamke, hiyo tarehe na hiyo siku ya huduma mahali hapa. Lakini na pia kutakuwa na uchaguzi. Lakini nikusisitize katika timu ya uinjilisti inayokuja, naomba usikosekane mwana Shalom. Ni kanisa zima linahitajika, sio wainjilisti. Wanaokuja wale wanakuja kufundisha. Timu ya uinjilisti ndio inayokuja, lakini inayofundishwa ni kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunaanza saa 4 mpaka saa 11, manake tutakuwa tuna break ya kupata chakula, halafu na mahojiano, halafu tutaendelea tena mpaka saa 10. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hebu andika Kristo aumbike ndani. Hebu andika Kristo aumbike ndani. Tunaendelea na hili somo la Kristo aumbike. Sema Kristo aumbike. Sema tena Kristo aumbike. Bwana asifiwe sana. Tumeendelea kutembea na hili somo la Kristo aumbike ndani. Jumapili nilisimama na kichwa kinachosema Kristo akiumbika ndani anaachilia roho wa Mungu ndani yako. Yule roho wa Mungu anayeachiliwa ndani yako anaachiliwa kwa nguvu kubwa ya kiutendaji isiyokuwa ya kawaida. Tulisoma kitabu cha Waefeso, ile nguvu inafanana kabisa, ni ile ile, sio inafanana. Nikisema inafanana unaanza kulinganisha, ni ile ile ambayo ilimfufua Yesu katika wafu. Ile ile nguvu ndio inayoumbika ndani yako kwa mtu ambaye Kristo ameumbika ndani. Lakini huko nyuma nimeendelea kutembea na namna gani Kristo anaumbika ndani. Kuna vitu gani unapaswa kuvijua ili Kristo aumbike ndani. Sikiliza mwana wa Mungu, lengo la Mungu kuumbika ndani yako ni kukufanya uwe mbabe kwenye ulimwengu wa roho. Usipokuwa mbabe unakuwa mnyonge kwenye ulimwengu wa roho. Na watu wote walio wanyonge kwenye ulimwengu wa roho, shetani ndio anaowatesa, shetani ndio anaowakalia, shetani ndio anaowavunja kwa ajili ya unyonge. Sasa Kristo akiumbika anamtema roho wa Mungu ndani yako. Akimtema roho wa Mungu ndani yako, anaachilia nguvu ya kiutendaji isiyokuwa ya kawaida. Ile nguvu inakosa maneno ya kueleza, inatenda kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba msimwangalie Elia, niangalieni mimi. Kwa hiyo ile nguvu inayotendeka ndani yako, kama umekubali kutembea na ile nguvu, wewe sio mtu wa kukamatwa na kitu chochote. Wewe sio mtu wa kukaliwa na kitu chochote. Ndiyo maana shetani anagundua hatari ya Kristo kuumbika ndani. Anatuzuia Yesu asiumbike ndani yetu. Anafanya vipingamizi ili Kristo asiumbike ndani yetu. Anang'ang'ana. Akigundua unataka kusogea hatua ya Kristo kuumbika, anakurudisha nyuma tena ili ubaki kwenye level utakayoonelewa, utakayokanyagwa ukanyagike, utakayologwa ulogeke, utakayoharibiwa uharibike. Lakini anapoona unaenda viwango ambavyo wewe ndio utakayekuwa unaongoza zile falme na kuziamrisha, hataki ufike hapo. Lakini kwa neema ya Bwana tunafika katika jina la Yesu aliye hai.
Shetani apende asipende, tunafika mahali Mungu anataka tufike. Shetani atake asitake, tunafika mahali Mungu anataka tufike. Na ndio maana tunasema hivi, ukifika hilo eneo usikubali, hautakufa kabla ya majira yako. Hautaondoka kabla ya majira yako. Hautaonelewa kabla ya majira yako. Wewe ndiye utakayeongoza mataifa. Wewe ndiye utakayesimama na kuongoza vilivyokuzunguka, kwa maana ndani yako kuna ile nguvu iliyomfufua Yesu katika wafu. Na anasema haikumfufua tu, ile ile nguvu ilimfufua, ile ile nguvu ikamtafutia mahali pa kumweka. Maana unaweza ukamfufua mtu alafu ukamwacha jalalani. Anaweza kafufuliwa mtu akabaki anazurura mitaani, kwamba huyu ndio yule aliyefufukaga jamani. Anafanya nini? Anashinda tu mitaani. Ile nguvu haifanyi hivyo. Ile nguvu inakufufua, halafu inakutafutia nafasi ya kukaa. Inakupeleka mahali pa juu sana kuliko sultani, kuliko utawala, kuliko falme, kuliko roho zozote. Anasema akampandisha juu sana kuliko tawala zozote. Kila aliyefufuliwa na hii roho hatazulula. Hautaponywa magonjwa halafu ukose pesa. Hautaponywa magonjwa halafu ukose uchumi. Maana yake anakufufua halafu anakupa uchumi wa kuweza kutawala. Sema amen. Tulisoma ngapi ile? Waefeso ngapi? Tulisoma Waefeso 1. Haleluya. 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 Napenda sana huyu roho. Hakufufui akakuacha unazulula tu. Akikufufua lazima anakutafutia eneo la kukuweka. Anakutafutia nafasi ya kukuweka. Anakutafutia uwe nani? Anakutafutia mahali. Hebu tusome. Napenda sana tafsiri ya neno. Nani ana tafsiri ya neno? Kama hamna naomba nisome. Haleluya, haleluya. Waefeso wa kwanza sura ile ya 19, mstari wa 19, sorry, sio sura. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19 anasema, na uweza wake mkuu usiolinganishwa kwa ajili yetu sisi tuaminio. Uweza huo unaofanya kazi ndani yetu. Hebu sema uwezo huo unaofanya kazi ndani yangu.
Uwezo huo unaofanya kazi ndani.
Ongeza viwango, sema uwezo huo unaofanya kazi ndani yangu
Uwezo huo unaofanya kazi ndani yangu
ni sawa na ile nguvu kuu mno
ni sawa na ile nguvu kuu mno
aliyoitumia katika Kristo alipomfufua kutoka kwa wafu na akamketisha mkono wake wa kuume huko mbinguni
aliyoitumia katika alipomfufua kutoka kwa wafu na akamketisha katika mkono wa kuume juu sana
juu sana kuliko falme zote na mamlaka na enzi na miliki, juu ya kila jina litajwalo, si katika ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao pia.
kuliko falme zote na mamlaka na enzi na juu ya kila jina litajwalo, si katika ulimwengu bali katika ule.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Yaani hiyo nguvu, sema hiyo nguvu ikikufufua haikukuachi unazulula. Haikuachi unazulula. Inakutafutia nafasi, inakutafutia mazingira, inakutafutia upenyo, inakutafutia cha kufanya. Hauokolewi. Ile nguvu ikihusika kukuokoa haitakuacha uhangaike, haitakuacha uombe chakula, haitakuacha uwe ombaomba. Ile nguvu ikikufufua inakutengenezea mazingira. Na ndiyo maana leo tunashuhudia kuna watu waliokolewa na ile natajwa kati ya wenye kibali, na wao wanatajwa, kwa maana kazi ya ile nguvu inakutoa kwenye makaburi, inakuketisha. Aliyeelewa ndiye aliyesema amen. Wewe unayetaka kukaa makaburini, endelea kukaa, kwa maana kwenye misafara ya mamba hata kenge. Hii nguvu inakuketisha, ilikutoa kusikojulikana inakupeleka kunakojulikana, ilikutoa chini inakuketisha juu. Ninaipenda hii nguvu.
Na ndio maana shetani siku zote hapingagi kitu kisichokuwa na faida. Ukiona shetani anawekeza kuzuia watu wasiwe rohoni, anajua faida ya kuwa rohoni, anajua nguvu ya kuwa rohoni, anajua uwezo wa kukaa rohoni. Ndio maana anawachomoa watu wasikae rohoni. Anakutupia mambo, anakutumia mahasira, anakutumia masengenyo, kinywa chako hakitulii, anakutumia uharibifu ili mradi tu usikae rohoni. Lakini wajanja wanaelewa faida ya kukaa rohoni, ya kwamba hii nguvu ikikufufua inakuketisha. Oh, inakuketisha. Ninawaona mwaka huu watakaombika Kristo wakiketishwa. Huu ni mwaka wa kuketishwa. Wako wanaoketishwa, waliokubali Kristo aumbike ndani yao. Ni mwaka wa kuketishwa. Oh, wa kuketishwa na wakuu. Bwana kuketishe. Kati ya matajiri ukatajwe, kati ya wenye nguvu ukatajwe, kati ya wanaojulikana ukatajwe. Watakapouliza historia yako unasema hapana. Hata kwenye maji ukienda pale Nsalaga kuna miche mingine inaotaga tu hewani, ukitaka kuikanyaga hakunaga udongo ulioshikilia ile miche. Usitake kujua ustawi wangu, ukoo wangu haukustawi, familia yangu iligoma, ukoo wangu ulikataa, lakini mimi naelea juu ya maji. Ah, kwa nini juu ya maji? Huyo Roho mbingu zinavyoumbwa aliketi juu ya maji, juu ya vilindi vya maji. Hata kama hauna udongo wa kwenu utastawi. Bwana atakuketisha. Bwana atakuketisha. Haina maana kusema unajua unaanzaje utajiri wewe, ndugu zako. Isu nilioko, mlango niliopo, hautegemei nyuma, hautegemei ndugu zangu, hautegemei familia yangu, hautegemei kaka zangu. Walishindwa wale, ndio maana hata shuleni hawakunipeleka. Walifeli wale, ndio maana hata mtaji hawakunipa. Walikwama wale, ndio maana hata nyumba hawakunijengea. Uko ufalme usioharibika, ukiumbika ndani, wewe ni jitu la hatari, wewe ni jitu la hatari, wewe ni jitu la hatari. Oh, wewe ni jitu la hatari. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Uliza wakuu wote kibiblia. Walipoona wanafanya makuu wakaanza kuuliza baba yao, baba yake si tunamjua. Wanadhani kila kitu hiki kistawi lazima kiwe na nguvu ya baba. Sisi wengine hatunaga nguvu ya baba. Sisi wengine hatunaga nguvu ya mama. Waheri wale wanaosimama kwa nguvu za mama zao. Waheri wale wanaosimama kwa nguvu za baba zao. Sisi wengine tumeanza huduma, kwa mfano mimi hata mavazi yalikosekana. Mama yangu akavua sweta lake akanipa nivae. Sweta linafika miguuni, lakini mama anasema vaaga hivyo hivyo, sina cha kukurithisha. Tuliokosa urithi tunapokea urithi kwa Roho Mtakatifu. Tunapokea urithi kwa Roho Mtakatifu. Wewe sikia, ukiona nimevaa niache tu, ukiona ninakula niache tu, ukiona najenga niache tu, ukiona natembea maisha fulani niache tu. Huko nyuma sikuwa hivyo. Ni huruma na rehema za Bwana zimeniketisha. Leo hii unasikia watu wanakutaja kila pande majina. Usidhani hilo jina lilitengenezwa. Huyu aliyetuketisha anasema katuweka juu ya majina yote, juu ya majina yatajwayo. Kumbe anakuweka juu ya majina. Si kana kwamba majina mengine hayapo, ila la kwako linachomoka, linakaa juu ya majina. Wakitafuta mwandishi bora wanalikuta jina lako. Wakitafuta mpishi bora wanalikuta jina lako. Wakitafuta mtumishi bora wanalikuta jina lako. Amekuchomoa chini, amekuketisha kila juu ya kila jina litajwalo mbinguni na duniani. Tena anasema hata kuzimu anakuketisha juu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sijui kama unanielewa. Neema ya Kristo, kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufanya mbabe. Ni kukufanya mbabe. Walio na roho, walioshiba roho sio wanyonge. Ukiona wewe ni mnyonge bado hajakaa. Ukiona wewe ni mnyonge bado hajakaa.
Na ndio maana kila alipotokea kwenye unyonge akaachilia ubabe. Alipotokea kwenye unyonge akaweka nguvu isiyokuwa ya kawaida. Biblia inasema waliotembea na nguvu, Roho wa Bwana akamjia kwa nguvu, akafanya mambo yasiyowezekana. Unyonge sio haki yako. Nakwambia unyonge sio haki yako. Usidhani unyonge ni utakatifu, hapana. Huyu akija kwa nguvu lazima vyote vitishike. Akija kwa nguvu lazima vyote vielewe. Akija kwa nguvu juu yako lazima kila kitu kikae mahali pake. Huyu Roho Mtakatifu akiumbika ndani, yeye ni mbabe. Visivyokuwa vyako. Mbona amesema anachukua mali za mataifa anakupa wewe? Ni mbabe. Usizani mataifa wanakaa tu, no, ananyang'anya kwa nguvu alafu anakupashia wewe. Maana yake ni mbabe. Huu ni mwaka wa kibabe. 2026 ni mwaka wa kibabe. Hatutaongezeka kwa kawaida tu, tutaongezeka kibabe. Shetani anapenda au hapendi, imekula kwake. Wachawi wanapenda au hawapendi, imekula kwao. Huu ni mwaka wa maongezeko. Hatutaongezeka kawaida, tutaongezeka kibabe. Namjua Mungu wangu nayemuelewa. Waulize wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka Misri. Roho Mungu aliwafundisha ubabe. Akamwambia haya, nendeni kwenye nyumba zao. Wanaingia kwenye nyumba, nipe dhahabu. Unataka zote? Ni hizi hapa. Nipe kila ulicho nacho cha dhahabu, lete, lete. Usidhani Roho Mtakatifu ni mnyonge. No, Roho Mtakatifu ni mbabe. Alichukua mali za Wamisri akawakabidhi Waisraeli. Alinyang'anya. Sio Waisraeli walimpelekea. Aliwaambia nendeni mkachukue, waambieni wawapatie. Oh, huu ni mwaka tunawaambia watesi wetu, waachie vilivyo vyetu, waachie utajiri wetu, waachie nguvu zetu, waachie mali zetu, by force, by power. Lazima waachie. Sema amen. Mimi unyonge nimekataa. Nasema mimi unyonge nimekataa. Nasema unyonge nimekataa. Huu ni mwaka wa ubabe. Kana Roho Mtakatifu aachilie ubabe ndani. Hawezi kukuacha hovyo. Hawezi kukuacha hovyo. Hawezi kukuacha hovyo. Amekufufua na kuketisha. Anakuketisha juu, juu sana kuliko falme zote, kuliko sultani, kuliko tawala, kuliko vilivyotajwa, kuliko hawa wanaokushangaa mbona bado sana, bado. Yaani bado hatujaanza hata hatua kutoka, bado hatujaanza ile hatua kunyanyuka, bado hatujaanza. Hawa wanaosema sasa hivi huyu ameenda Freemason, bado. Tena wanyamaze kabisa, maana tutakapoanza kutokeza wataishiwa maneno, wataishiwa maneno ya kusema, waweke akiba, maana roho wetu ni mbabe. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Kaa kibabe. Kila anayekwenda na Roho Mtakatifu ni mbabe na hauwezi kumtania huyo. Sema amen. Naomba ukae. Ni mzuri sana huyo. Ni mzuri. Roho Mtakatifu akikufufua anakutafutia nafasi ya kukuweka. Sasa hiyo nafasi kama mtu alikalia anamuondoa. Si kuna nafasi zote zimekaliwa? Kwa hiyo anamchomoa, ondoka kae mtoto wangu hapo. Mungu ndivyo anavyofanya. Si alimchomoa Vashti amweke Esther? Si alimchomoa Vashti amweke Esther? Mke wa Ahasuero akamchomoa, toka akae mtoto wangu hapa. Mungu ni mbabe wewe. Nasema Yesu ni mbabe. Yesu ni mbabe. Alimchomoa Esther akamweka, alimchomoa Vashti akamweka Esther. Unakaa hapa Esther, unapenda upende unatoka. Kwa namna yoyote unatoka. Tumewafanya hawa watu wapate nguvu kwa sababu hatuna nguvu. Kanisa halina nguvu, ndio maana limewafanya watu wastawi. Limefanya maadui wastawi kwa sababu kanisa limekosa nguvu. Nguvu za kupigana sisi sio za damu na nyama. Anasema Paulo katika Waefeso, kushindana kwenu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kwa hiyo kama ukilijua hili, ukatafuta upenyo wa kukaa na Mungu, unapoanza chochote anza na Roho Mtakatifu. Unapofanya biashara fanya na Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, mwaka huu kuna watu wataanza kujenga misingi ya nyumba. Usianze kujenga msingi peke yako. Ita watumishi, naanza kujenga hapa. Tuweke ubabe wetu hapa, tuweke kitu chetu hapa, tufukie uchawi wetu hapa, tuweke hirizi zetu hapa, tunabandika. Hey, nampenda mtumishi wa Mungu mmoja. Tulikuwa tukienda kuzindua eneo lake, amechimba msingi, watu wengi sana, wengi wafanyakazi.
Sasa wanashajuaga yeye, wanashamtamka yeye ni mchawi Freemason. Sasa ukakuta anasema jamani, haya haya haya, mkuu akamwambia yule aliyeshika contract, wasimamishe wafanyakazi wako. Jamani, bosi anataka kuongea na sisi. Wakanyamaza. Aha, jamani samahani, mimi nadhani mnanifahamu ni fulani bin fulani. Ndio. Nadhani mmeshaelewa kwamba mimi nampenda sana. Na mnajua ya kwamba mimi sifanyi kazi zangu bila uchawi. Nilipokuwa naangalia watu nikakuta wanajivuta. Wenye kukonyezana wanakonyezana, wanasema hey, leo sijui nini kitatokea. Akasema hivi, sasa mimi uchawi wangu sifanyagi usiku. Mimi uchawi wangu nafanya mchana. Yaani nimekomaa kiasi kwamba sifanyi usiku tena. Unawaona vijana wamebadilika sura. Na hisi wanasema Mungu wangu tulikuja kufanya nini? Sijui tutaona misukula inatembea. Sijui tutaona uchawi unafanya nini hapa. Akasema mimi sifanyi kazi zangu usiku. Nina nguvu kubwa sana, nafanya mchana. Naomba nimuinue mganga wangu. Mganga wangu aanze kufanya mambo yake. Wakakuta na karibia nimeshika Biblia. Yaani watu hawaelewi. Yaani wapo katikati, moto, joto, joto, moto, hawajielewi. Ni nini kinachoendelea? Ni maono au ni nini? Akasema sasa karibu mtumishi. Mimi nikamwambia haleluya. Hey. Haleluya. Wachache wacha Mungu walioko mle tunasikia amen. Wengine hawa hata kujibu amen. Si wamezoea. Vitu vikubwa lazima vifanyike na giza. Sikiliza. Mungu akikuinua muheshimishe Mungu wako. Mungu akikuinua muheshimishe Mungu wako. Usimuweke Mungu kwenye pochi wewe. Muweke Mungu hadharani. Watu wajue ya kwamba hiyo ndio nguvu yako. Wajue ya kwamba huo ndio uweza wako. Unatuita watumishi usiku. Naomba mtumishi uje usiku maana nataka nifanye huduma. Hujamjua Mungu wako. Zimisha mitambo. Weka nguvu ya Mungu wako hadharani. Mwite Mungu wako hadharani. Tulipoanza kuomba watu walishangaa. Watu walishangaa. Baada ya mwisho wa huduma ndipo anasema sasa huu ndio uchawi wangu. Ndio vijana walia pa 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 pa. Halafu wako katika hofu, wanapiga makofi. Sikiliza nikwambie. Mungu anataka kujitukuza kupitia wewe. Mungu anataka kujitukuza kupitia wewe. Mungu anataka kujitukuza kupitia wewe. Juzi kati hapa tulikuwa tunazindua mgahawa hoteli ya mtumishi wa Mungu pale Doris. Nadhani mliona kile kitu. Baadaye nikasema mama we wana Shalom, sikuwaambia wa mute sauti hui. Watu wamechachamaa wanazunguka kwenye maombi pale, wanaomba. Ha! Kukachafuka. Tulioenda pale mlielewa kukachafuka. Wako wengine wanakuja wanaangalia madirishani, wanasimama kwenye milango. Alikuwepo mmoja alikuwa na akili yule. Wengine wanashangaa, wanacheka, wengine hawaelewi. Lakini kuna kijana mmoja alikuja pale, aliposikia kapiga magoti pale, akaomba nje ya mlango. Akaomba, akaomba, akaona, akaenda kwake. Akaona haitoshi, akarudi akakinga mikono namna hii. Akakinga mikono. Tunapoomba akakinga mikono hapo anakimbia anaondoka. Nadhani alikuwa anahamisha upako, uhamie na kwake kwake, uhamie na yeye kwake. Usimuweke Bwana kwenye pochi, muweke hadharani, muonyeshe hadharani. Ukimuweka hadharani atakutetea hadharani, ukimuinua hadharani atakushindia hadharani, ukimuonyesha kwa watu atakuonyesha. Kwani amesemaje? Ukimkiri yeyote atakayenikiri mbele za, nami nitamkiri mbele za, atakayenikataa mbele za watu. Iko nguvu kumkiri mbele za watu. Mimi msije mchana, mje usiku, maana wafanyakazi wenzangu pale hawafurahii sana. Sasa dini yao itafurahieje dini yako? Imani yako itafurahieje imani yao? Jifunze kumweka Mungu wako hadharani. Ukimweka hadharani, kila mtu atakayeona atasema huyu ni mlokole. Tulimuona siku ile tuliposhuka kutoka kule juu kwa Dorisi pale, Tukakuta wale kule chini wapendwa, na Mungu awabariki sana. Tumesikia upako huko juu, tukaona nguvu ya Mungu huko juu, mpaka mama mwenye jengo anasema ubarikiwe na umetufungulia jengo letu kwa maombi. Tunashukuru kwa uzinduzi huu. Kumbe wako watu wanakusubiri ufanye ili wamtukuze Mungu wako, wanakusubiri ufanye ili na wao wafate nyuma nyuma. Oh, anatakiwa jasiri moja mwenye kumkiri Yesu hadharani, ndipo nakuta wengine wanatokea nyuma nyuma. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzio mkiri Yesu hadharani. Simweke kificho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu fungua kitabu cha Ezekiel. Ezekiel. Ezekiel sura ile ya 37. Tunamwangalia kiumbika anafanya nini vitu. Anafanya kitu gani? Ezekiel sura ya 37. Anafuatana na maombolezo. Anafuatana na maombolezo. Nataka nikuonyeshe kitu. Ezekiel 37. Tutatembea hapo. Huyo roho akikaa ndani yako, nini anafanya? Nini anafanya? Ni vile tu tumemchelewesha kukaa kwetu. Lakini sisi tuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Tuna namna ya kwenda kusikokuwa ya kawaida. Hii mistari sikuisoma Jumapili. Hebu leo tuisome. Tumefika hapo? Nataka ufike hapo ili na wewe uelewe, usome. Maana tukikutangulia hautaelewa tumeanzia wapi. Twende Chesko.
Amen. Biblia inasema mstari wa kwanza, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Nasema hivi, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Amen. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni Nabii Ezekiel. Nabii Ezekiel huwa anakufundisha ni miongoni mwa manabii wakubwa waliotembea na Mungu kwa ukubwa, waliojaa roho kwa ukubwa, walioishi kwa ukubwa. Kila aliye mkubwa kwenye Biblia alikula pakubwa, alijaa roho pakubwa, alitembea na roho pakubwa. Haleluya, haleluya. Biblia inaposema roho au mtu mkubwa kiroho, usidhani mnapishana kilo. Anaweza akawa chini ya kilo yako, lakini nini kinamfanya mkubwa? Ni mwendo wake na Mungu ndio unaomfanya mkubwa. Namna anavyoutafuta uso wa Mungu, namna anavyoukaribia uso wa Mungu, namna anavyozijua siri za Mungu, huyo mtu anaitwa mkubwa. Na ndio maana hapo haijalishi mtu ana miaka 10 na wewe una miaka 30, una miaka 50 ya wokovu. Ndio maana mimi nakataaga sana. Unakuta mtu anasema sisi tuliokoka miaka ya 90. Shida sio kuokoka. Tunataka unatembeaje na yule Mungu. Nguvu ya kuokoka wewe miaka 90 ile, mimi una miaka 40 ya wokovu. Nini kimetokea kwenye miaka 40 ya wokovu? Nini kimetokea kwenye miaka 5 ya wokovu? Kwa kila aliyekula pakubwa, Mungu alimfanya mkubwa. Haleluya. Haleluya. Huyu ni Nabii Ezekiel. Anatabiri. Anasema hivi, siku moja akiwa kwenye nyumba yake, ametulia mahali pake, ana network zake za kiroho zinasoma. Network za kiroho zinasoma. Akiangalia ulimwengu wake wa roho uko full. Roho wa Bwana akamtokea. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Unaposikia mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, sio jambo simple. Ni mtu ambaye alikuwa anatembea na Mungu kwa viwango vikubwa, kwa namna kubwa. Anasema ule mkono ukiwa juu yangu, akanitoa nje kwa Roho wa Bwana. Akanitoa nje kwa Roho wa Bwana. Kwenye tafsiri yenu anasema nini? Anasema katika roho ya Bwana. Hapa anasema akanitoa nje kwa Roho wa Bwana. Manake aliyehusika kumtoa nje Ezekiel ni Roho wa Bwana. Tunaelewa? Natamani mwaka huu Mungu akufundishe hii nguvu wewe. Natamani Mungu akuonyeshe utamu wa hii nguvu wewe.
Watakimbiza, watachoka, watafukuzia, hawatakupata. Ndio ile anasema watashindana na wewe lakini hawatashinda. Anasema akanitoa nje katika roho, kwa roho wa Bwana, akamchukua akampeleka kwenye bonde lililojaa mifupa, mifupa mikavu, mifupa ya zamani, mifupa tena sio kwamba imekaa skeleton, mifupa iliyotawanyika, iliyotawanyika. Fuvu la kichwa unalikuta Nyigamba, mkono unaukuta Igawilo, kifundo cha mguu unakikuta Mwanjelwa. Maana lilikuwa ni bonde kubwa sana, limejaa mifupa ya zamani. Nampenda Roho wa Mungu, naomba aseme na wewe kama alivyosema na mimi. Hii mifupa imetawanyika, haijakaa pamoja, imetawanyika. Mungu anafundisha namna gani Roho akijaa ndani ya mtu anafanya yasiyowezekana yakawezekana. Mifupa imetawanywa, haina alama ya damu, haina alama ya nyama kwamba imekwanguliwa jana. Ni mikavu, ni mikavu, hata harufu ya nyama haipo. Alafu imetawanyika. Halafu akamsimamisha Ezekiel kwenye lile bonde lililojaa mifupa. Halafu akampa mtihani, Ezekiel, hii mifupa inaweza kuishi? Hii mifupa inaweza kuishi? Anaupima uelewa wa kibinadamu, anapima ufahamu wa Ezekiel kama anaelewa nini katika kile kitu. Je, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekiel alishindwa kujibu. Lile jibu la kusema Bwana wajua wewe, maana yake akasema mimi sijui, ila wewe ndio una majibu hayo. Lakini kikawaida mimi sioni uhai, sioni uhai, sioni nguvu, sioni kwamba kuna uhai hapa. Hapa haiwezekani, ila wewe Bwana ndio unayejua. Mimi lile swali aliulizwa yeye, alitakiwa ajibu yeye, yeye akashindwa. Nini kilimfanya ashindwe kujibu? Mazingira ya tukio. Mazingira ya tukio ni mabovu, hayastahili kupona, hayastahili kuishi. Mazingira mabovu. Anamuuliza inaweza kuishi? Akasema Bwana wajua wewe. Mungu akamwambia okay, naelewa kwamba ni mwanadamu. Sasa nifuate nitakachokisema, nifuate nitakachokuelekeza. Haya, simama. Jambo la kwanza akasema sasa anza kutoa unabii. Anza kutoa unabii. Ibezi naona ina pupupu nyingi. Elia rekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia anza kutoa unabii. Wewe mwenyewe usiyeelewa, ndani ya kinywa chako kuna neno la kinabii. Yaani wewe mwenyewe usiyeelewa mazingira hayo, Mungu anasema neno la unabii halitatoka kwa Mungu, liko kinywani mwako. Pamoja na mazingira ya kutokuelewa, pamoja na mazingira ya kutokujua unafanyaje, lakini ndani yako liko neno la kinabii. Roho wa Bwana hasemi nitakutabiria. Roho wa Bwana hasemi nitakusemea. Sijui kama unaelewa. Roho wa Bwana hasemi nitakusemea. Anasema kwenye hicho hicho kinywa liko neno la kinabii. Anza kutoa unabii. Akasema nifuate, utafanya kama ninavyokuelekeza. Anza kutoa unabii. Mungu anakusubiria kwenye kinywa hicho hicho. Unaona mauti pande zote. Mungu anasema kinywani mwako liko neno. Unaona dharau, kinywani mwako liko neno. Ndio maana ni hatari mno. Chunga roho akijaa ndani. Ndio maana roho akijaa ndani anafunga midomo ya kinywa chako. Usinene ili mradi umenena. Lazima unene neno lenye nguvu, kwa maana ndani ya neno lako kuna kila unachokitaka. Ndani ya kinywa chako kuna kila unachokitaka. Ukikiri ushindi, ushindi unakupata. Ukikiri kufedheheka, hakika utafedheheka. Oh, mwezi huu umepita, mimi sijaona mtaji, huyu Mungu anapendelea. Hakika itakuwa hivyo kama ulivyoamini. Lakini ukisema kinywani mwako liko neno la kinabii, katika hali hii ngumu ninayoiona liko neno la kinabii, haijalishi mazingira niliyo nayo. Ezekiel anakabiliana na bonde la mifupa la mikavu, halafu Mungu anamwambia tabiri. Tabiri. Pamoja na kwamba hauelewi kinachoendelea. Kuna watu hawaelewi kinachoendelea kwenye ndoa zao. Kuna watu hawaelewi kinachoendelea kwa familia zao. Kuna watu hawaelewi kinachoendelea kwenye uchumi wao.
Lakini Mungu anasema hilo neno haliko kwa mtumishi, liko kinywani mwako. Liko kinywani mwako. Kwa maana huyo roho anakaa ndani yako. Kama yule roho aliyemfufua Yesu anakaa ndani yako, lazima mifupa itabiriwe, lazima mifupa mikavu itabiriwe, lazima uone kama Mungu anavyoona. Mungu anamwambia toa unabii, toa unabii. Sikiliza, unabii wenye nguvu ni ule wa kutoa wewe. Wewe ndio unayetakiwa utoe unabii. Wewe mwenye shida, uliyeko kwenye bonde la uvuli wa mauti, uliyeko kwenye bonde la uhangaifu, wewe ndio unatakiwa utoe unabii. Haleluya, haleluya. Bonde la mifupa mikavu. Sikiliza nikwambie, napendaga sana kushuhudia yale Mungu aliyotenda kwetu, aliyotenda kwangu, nayapenda sana. Ya wengine sijajua wanaongeza chumvi au hawaongezi, sielewi. Hata si undani wao siujui, lakini aliyotenda kwetu nayapenda mno. Nazungumza juu ya mifupa mikavu. Na Roho Mtakatifu akikaa kwenye kinywa chako, utakachotabiri ndicho kitakachokuwa. Utakachokisema ndicho kitakachokuwa. Utakachokiongea ndicho kitakachokuwa. Utakachokiri ndicho kitakachokuwa. Huwa nashuhudiaga ushuhuda huu, walio wa mwanzoni wanaelewa. Kaka yangu alikopa mkopo benki. Mkopo benki ya NBC. Halafu alipokopa biashara zikaenda hovyo, tukaingia kwenye madeni. Nyumba tulio nayo, kaka yangu aliyekopa mkopo hana nyumba, amekopea nyumba ya mama yangu na baba yangu. Na nyumba ya Ukinga ilishabomokaga, iliyoko ni hiyo hiyo moja tu. Ilipokopewa mkopo ikashindikana. Hali zikaenda namna gani tulipe ikashindikana. Namna gani tulipe ikashindikana. Benki wakamuita kwenye vikao ikashindikana. Wakati anaenda kwao kusema ninaomba nikopee jamani, mimi niokoe nyumba, wanasema kama ungekuja jana ingewezekana, lakini leo sina, tumeingiza kwenye biashara. Wakati huo jana wameenda kwa meneja wa benki, tupatie ile nyumba tutanunua. Kuna mazingira rafiki, kuna vipindi ndugu yangu, huyu anayekuchekea leo hautamuona mbele yako. Huyu anayekufanya ni rafiki yako kibiashara hautamuona mbele yako. Ndio maana unatakiwa kuwekeza urafiki wako na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye sio mnafiki. Roho Mtakatifu akikupenda amekupenda. Roho Mtakatifu akikuitikia amekuitikia. Hanaga lugha mbili, ana lugha moja. Ndio ni ndio na sio ni sio. Alikopa baba yangu ilishindikana. Nyumba ikawekwa mnadani. Mama yangu mzazi, penda mama wa imani yule. Hata mahali alipolala napenda alipolala. Yule mama akatukusanya watoto wake. Akasema, wanangu, nyumba hii inauzwa. Mnakubaliana mimi nikawe mpangaji? Nianze kupangiwa zamu ya kudeki chooni? Mnakubaliana nikawe mpangaji? Nianze kupangiwa zamu ya kufagia uwanja? Tunalia tu machozi. Hatuna kaka, hatuna dada, hatuna mjomba, hatuna rafiki. Tuko wenyewe. Kafika mahali hatuelewi inakuwaje. Maisha yamepigwa chakali chakaa. Chakula tunachokula, himidiwe dada yangu mkubwa alikuwa anauza nyanya sokoni, ndio ananunua vimikate vya kikinga vile vya ngano, ananunua mikate mitano. Jamani, tukutane jioni saa 10 na watoto, nabeba Elia na mwingine anabeba mtoto wake, wenye waume wanabeba waume, na Lemsi twende kwa mama. Hali ni mbaya, tunamegana ule mkate, tunatengeneza chai, tunakunywa, kila mmoja kalale kwake, na ndipo hapo tunadaiwa mamilioni ya benki. Unaweza ukanielewa nasema nini? Kama tumeshindwa kula chakula, hizo milioni zinatoka wapi? Tulibanwa kwenye kona tukabanika. Tuliwekwa kwenye 18 tukawekwa. Hakuna namna ya kutuokoa. Mara nyingine imepatikana unga kidogo wa dona. Ndipo nilipoelewa kwamba wanachanganyaga mahindi kumbe na pumba unakuwa unga. Unakuwa unga. Pale ndipo nilipojua. Zimetengenezwa, dada anachukua mahindi, anaenda mashineni ndonya 5, anaenda mashineni, anatafuta pumba ya leo leo, halafu anaichanganya, anaisaga, analeta unga, anachukua baadhi ya nyanya zile, tunapika, tunaweka chumvi, ni ugali, tunakutana wote hapo tunakula, halafu tunarudi majumbani. Hatuna mbele wala nyuma.
Ninapomsema huyu ninamuelewa eti. Simsemi kwa sababu nimemsoma kwenye Biblia. Naelewa matendo yake. Naelewa staili zake. Naelewa fujo zake. Naelewa nguvu zake. Tukamwambia mama hatuwezi. Mama akasema tutafute siku za kumwendea Mungu kwa kufunga na kuomba. Tukawa tunafunga mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa. Tunakutana pale tunamlingana Mungu. Watu wakituona tunaomba wanasema, hey, wenzao wanalipa madeni, wao wamejikusanya eti wako kuomba. Madeni yanalipwa kwa kuomba au kwa kutafuta pesa? Tumetafuta tumeshindwa, tufanyeje sasa? Tumetafuta tumeshindwa, tufanyeje? Viwanja alivyokuwa navyo baba vimeuzwa, deni linakula. Hicho kiwanja cha hospitali ya Nsalaga dispensary kuanzia mwanzo mpaka mwisho kilikuwa cha baba. Kiligawanywa watu wakauzwa, lakini vyote vinatokomea kwenye riba, vinaingizwa kwenye riba, deni lina meza. Viwanja vyote vikatikitia, mashamba yote yakatikitia, tukabaki na shamba moja la Mlima wa Nyoka. Halafu mtu anasema tusiombe. Tukaendelea kumlingana Mungu. Siku moja tunaendelea kuomba, tunasikia, tunaona mlango unasukumwa na maagent wa benki ya NMB, NBC. Wakaja wakabandika bango mlango wa mbele, wakabandika bango mlango wa nyuma, wakabandika bango mlango wa ndani, milango mitatu ikabandikwa. Halafu wanasema kesho nyumba inauzwa. Sisi tuko ndani, rama yeketerabo rapa paraboseki. Kesho tukasema ni Jumanne, nyumba inakuja kuuzwa. Tutakaa magotini tena. Kama Mungu ana dampo la kutuweka, acha katuweke. Ahimidiwe Mungu asiye na dustbin ya kutuweka. Ahimidiwe asiye na shimo la takataka la kututupa, ila na kisima cha damu ya kutuosha, ya kututoa kwenye mifupa mikavu na kutuleta kuwa jeshi. Ikafika saa 4, sisi tuko mle tunaomba. Kaka yangu huyu wa hapa akatoka nje, akakuta nje Prado zimepaki. Kipindi kile Uyole haijatanuka kama hivyo. Kwa hiyo unaona tu maprado magenigeni anapaki, anapaki, anapaki. Halafu wanangoja muuzaji aje auze. Wanangoja dalali aje auze. Halafu pembeni wanapiga wimbo, ile gari inazunguka kutangaza tunanadi nyumba ya Efron Yuda Chaula, maana ilikopewa kwa jina la kaka. Tunanadi nyumba yake. Wanapotangaza kunadi inapigwa, unapenda dezo dezo, kodi ya nyumba hulipie Bwana, yatakushinda. Sisi tumo ndani, mioyo inayeyuka, tumekamata pindo, tunasema Bwana ukitutupa basi hatuna kwingine kwa kwenda, ukituacha basi hatuna pa kukimbilia. Ikapita saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Anatoka nje anakuta magari yote yale yameondoka. Nini kimetokea? Kumbe Mungu alimkamata dalali alipokuwa anataka kuja kuuza ile nyumba. Dalali akaugua ghafla, akajikuta hawezi kuja kuuza ile nyumba pamoja na wateja wako. Roho Mtakatifu akashika, piga homa, halafu akashindwa. Wakatangaza mbele. Walipotangaza mbele, ikaenda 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 ikaenda, sisi na Bwana. Siku moja Roho wa Mungu akaniambia, mwambie kaka yako, niko kuomba. Roho Mtakatifu ananiambia, mwambie kaka yako aende kwenye ofisi za mjini. Sasa mimi niliambiwa ofisi za mjini. Sasa mjini ni wapi? Nikamwambia kaka, Mungu amesema tuende ofisi za mjini. Anapofika ofisi za mjini akasema sawa. Sasa nauli tunapata wapi? Nampenda wifi yangu japokuwa amelala, Mama Rehema. Akatoka kaenda kukopa 300. Anakopa 300 ya nauli ili aende mjini. Roho wa Mungu amesema aende. Halafu tunadaiwa mamilioni. Sijui kama unaelewa hiyo lugha. 300 nauli kipindi kile ilikuwa 150, 150. Haipo. Watu wamekonda kama mstimu wa umeme. Akapanda, tulikuwa na utii. Akatii, akapanda gari. Akafika sasa, haelewi sasa Roho wa Mungu amemwambia aende, ameenda amemwambia aende ofisi za mjini. Akamwambia Roho wa Mungu sasa niende wapi? Roho wa Mungu akamwambia sogea pale, sogea pale, sogea pale. Kukatokea manyunyu ya ghafla, manyunyu ya ghafla, akaambiwa sogea pale. Anaposogea kumbe ndiko huko anakotokea dalali.
Aliyeagizwa kutoka Dar es Salaam. Wakasema hii nyumba haiuziki, na kama haiuziki huyu mzee Chaula amewahonga madalali wa Uyole na wa Mbeya ili washindwe kuuza nyumba. Hatuwajui madalali, hatujui kuhonga. Kumbe Roho Mtakatifu anajuaga kuhonga watu. Kumbe akitaka kukutetea anajua kuhonga watu. Wakatafuta Dar es Salaam, auze nyumba ya kwetu na ya Tukuyu. Sasa ile anatoka, kumbe dalali yule yuko na rafiki ambaye kaka anamjua. Akamwambia, Bwana Chaula uko hapa? Niko hapa. Akamwambia, sasa wewe ndio mnasababishaga wazazi wenu wafe na pressure. Nyumba yako inauzwa kesho. Unaona huyu amekuja kwa ajili ya kuuza. Dalali ametoka Dar es Salaam. Akasema ni huyu. Akasema yeye, nikukutanisha naye? Akasema yeye. Akamkutanisha naye. Alipomtazama tu, naona Mungu alificha sura yake, akaifunua sura ya Roho Mtakatifu. Alipomtazama tu akamhurumia. Akamwambia, kwa nini nyumba yako, kwa nini unashindwa kulipa deni? Kaka na mimi na machozi. Anasema, dalali, ile nyumba sio yangu. Ingelikuwa yangu ningehimili. Ile nyumba ni ya wazazi na ni nyumba pekee. Unaweza ukajua nipo kwenye hali ipi. Wazazi wangu wafe kwa sababu mimi nimesababisha. Sina mbele wala nyuma. Kazi imekauka. Hakuna kwa kutegemea. Mifupa mikavu. Mungu anamuuliza Ezekiel, je, yaweza kuishi? Ezekiel anamwambia, Bwana sijui, wajua wewe. Akasema, sasa sikiliza, mimi natakiwa nirudi Dar es Salaam. Nipe pesa 15,000 tu inisaidie kurudi nyumbani kwangu. Nipe 15,000 tu, sitauza nyumba yako. Nimeogopa kuuza nyumba yako, Mungu atanilaani nikiuza nyumba yako. Naogopa kulaaniwa na Mungu. Naogopa Mungu atanilaani. Nipe 15,000. Haipo 15,000. Kama tulikopa 300, 15,000 natoka wapi? Sijui kama unaelewa anachosema. Nyakati za leo unamhitaji Roho wa Mungu kuliko unavyofikiria. Kuna mahali unabanwa, hakuna wa kukuchomoa. Ulimwengu huu tumejaza marafiki wengi kwenye mitandao, ni wanafiki watupu. Wanangoja uaibike waseme, wanangoja uaibike wacheke. Yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu mficha aibu za watakatifu. Yuko Mungu ambaye hafurahii kuaibika kwako. Yuko tayari yeye aaibike ila wewe usiaibike. Ghafla akatokea mtu mwingine from nowhere. Akamwambia, Chaula, hey, vipi? Akamwambia, mbona unalia? Akamwambia, niko kwenye mazingira haya. Akamwambia, naomba nisubirie. Naomba nisubirie nikimbie pale benki. Akakimbia benki akachukua 15,000. Akaja akampatia yule mtu. Yule mtu akaondoka akarudi Dar es Salaam. Aliporudi Dar es Salaam, nyumba haiuziki, mwaka unakatika. Nyumba haiuziki. Watu wanabaki huko ndani wanasema haiwezekani. Huyu baba ana ndugu yake amehonga, haiwezekani, haiwezekani. Hii nyumba tunaitaka. Wanaoitaka nyumba ni wengi, lakini nyumba haiuziki. Roho Mtakatifu amesema haitauzika. Ameweka kigingi, haitauzika. Ndio maana natamani akae ndani yako huyu. Natamani akae ndani yako huyu Roho. Anatamani huyu Roho akae ndani yako. Akasema hii nyumba haiuziki. Ha! Siku ya siku kukata ushuhuda. Mungu alikuwa anatuambia, Roho wa Mungu anatuambia, nitawalipia kwa njia msioijua ninyi. Nitawalipia kwa njia msioijua. Tukawa hatuelewi ni njia ipi Mungu, hatuelewi. Sisi tumeng'ang'ana na pindo tu, tunakiri Mungu huwezi kutuacha. Huwezi kutuacha. Huwezi kutuacha tuaibike. Tumekutumainia Bwana. Huwezi kutuacha tuaibike. Ni kweli tulikopa, lakini Mungu huwezi kutuacha. Ilipofika wakati kaka yetu akaitwa, alikopea Vwawa, tawi la Vwawa. Akaitwa benki ya Vwawa. Anaitwa benki ya Vwawa miaka hiyo. Kufika kule anaambiwa jopo la mameneja wamekaa. Wameneja wamekaa. Wanasema tumekuita. Amekonda nguo haikai. Haikai. Akafika kakaa pale. Wakamwambia wewe ndio Chaula? Anasema ndio. Wakamuuliza mbona nyumba yako haiuziki? Akasema sielewi. Wewe umehonga. Akamwambia mnaniona mazingira yangu. Kula kwangu ni shida. Naipata wapi pesa ya kuhonga? Ninachotamani Mungu anitendee nyumba ya wazazi wangu.
irudi mikononi mwa wazazi wangu. Maana nilichukua nyumba ya wazazi, haikuwa yangu. Haikuwa yangu. Kama wale watu waliomwambia Elisha, ile soka haikuwa yetu, iliazimwa. Ingelikuwa ya kwetu tungevumilia, tungesema basi. Lakini iliazimwa ile soka. Wakaanza mmoja, meneja mmoja akasema, jamani, mimi najua nina historia, nimeenda kuchukua bank statement ya huyu mtu toka alipokopa mkopo. Kuna siku moja aliibiwa. Kuna pesa zilipotea kwenye akaunti yake 150,000. Naona ile pesa ndio iliyomyumbisha. Na aliripoti. Lakini kumbe, nisikilize mtu wa Mungu, wewe unayependa kunungunika nungunika bila sababu, nisikilize. Kuna vitu Roho wa Mungu anavifanya leo kwa ajili ya kinga yako ya miaka 5 mbele. Kwa ajili ya kinga yako miaka 5 inayokuja mbele. Wewe unabaki mara mbili, Mungu, hela yangu imeibiwa, ulikuwa wapi kulinda? Hujui unachokifanya. Yeye ni Roho. Anajua miaka 5 mbele utakabiliana na kitu gani. Anaweka vitu vya kutegua hapa ili utakapofika kule sababu ile ikuokoe. Wakasema toka nje tukujadili. Akatoka nje. Sisi huku tuko nyumbani tunalia, Bwana, Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kuna mahali unafika hata kuomba huelewi. Unaita tu jina la Mungu. Ili mradi Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Huelewi unafanyaje? Unaita tu. Tulipoendelea kuita, muda umeenda. Inafika jioni saa 12. Tumeomba, tumechoka, tumekaa pale ndani, tumejifungia mlango, tumekaa hapo ndani. Tukakuta inaenda saa 12:30, tunakuta mtu anagonga mlango. Anagonga mlango. Tukasema Mungu wangu, sijui ndo wale wale wa benki? Sijui ni watu gani? Maana tuko hai hai. Alipogonga mlango, anaingia, tunakuta ni kaka. Alidondoka chini kama mtu aliyezirai. Alilia kwa uchungu. Na sisi tukaingia kulia. Mama yangu akamfuata akamwambia, nyanyuka. Kama wamekuja kuuza, sema. Kama wamegoma kutusaidia, sema. Alilia, hawezi kunyamaza. Alilia mpaka aliponyamaza mwenyewe. Giza limeshaingia. Lilipoingia giza ndipo sasa kaka anasema, alipoinuka akajifuta, akakaa chini, akasema leo ndo nimegundua bahari ya Shamu kweli iligawanyika. Neno lake la kwanza kutoka kinywani mwake anasema leo ndo nimeelewa ya kwamba kumbe kweli bahari ya Shamu iligawanyika. Hilo neno likatupa ujasiri. Tukasema kaa tusimulie. Tukafunga mlango tena. Akasimulia ilivyokwenda. Aliposimulia tukasema tupe mwisho. Unajua ile mtu anakusimulia mwanzo, unatamani ujue mwisho. Yaani kwamba nikapita hapa mwisho ilikuweje? Zile story mbaya zile, mtu anakusimulia, unataka ujue mwisho. Anasema mwisho ikatokea jopo zima la mameneja waliponiita mara nyingine. Nilipokaa kwenye ile ofisi wakaniambia, tumegundua uliumba mtaji kwa ajili ya ile 150,000 ulioibiwa. Sasa benki imekufutia mkopo wako. Benki imefuta mkopo wako. Na kwa sababu benki ilishindwa kulinda 150,000, sijui unaelewa ninachosema, ikasababisha mamilioni yako yote kushindwa. Benki imekufutia mkopo. Nenda kafanye mipango, kachukue hati yako ya nyumba. Kaka ana, tulipobaki hapo tunasema urudia tena. Ni kama tunaota ndoto. Wana wa Israeli wanasema tulipokuwa tukitolewa utumwani tulikuwa kama waotao ndoto. Tulikuwa kama waotao ndoto. Nasema usipolielewa hili neno hujapita kwenye mifupa mikavu. Waliopita mifupa mikavu wanaelewa. Namna Mungu anavyokutoa pale, unahisi unaota ndoto. Unahisi labda wale watu waliokusamehe watakwambia rudi tena. Wale watu waliokuambia sasa tumekuachilia watakwambia rudi tena. Tulikuwa kama waotao. Kaka yangu alipomaliza kusimulia, Tukasema paka tuone hati imeingia mikononi mwetu. Ndugu zangu sikia. Mungu tunayemwabudu ni moto ulao. Ni moto ulao. Usicheze na huyu Mungu. Wala usimchanganye na miungu mingine. Wala usimchanganye na kawaida za dunia hii. Yeye ni moto ulao. Baada ya siku mbili tukaletewa hati yetu. Hati ambayo paka leo tunayo. Wale watu ambao kama ninyi mnasomaga kwenye Biblia, mimi sisomi kwenye Biblia, ya kwamba wale watu waliomkamata Shadrach na Meshach walikufa wao. Mimi nakwambia kwa macho yangu, hata ukisema nikutajia hapa nakutajia. Wale watu wote waliokuwa wanaenda kupiga kelele benki tu uziendi ile nyumba, nyumba zao ndo ziliuzwa. Nyumba zao ndo ziliuzwa. Mungu akageuza kibao. Mungu akageuza kibao. Kana Roho Mtakatifu, Mungu ageuze kibao chako. Mungu ageuze kibao chako. Wale waliodhani utaaibika, Bwana haiachi ile aibu ielee, anairudisha kwao, anairudisha kwao. Huu ni mwaka ambao Kristo akiumbika ndani, ile aibu anairudisha kwao. Mtu aliyeelewa aseme amen.
Kila aibu ina roho ndani. Ili roho ife lazima iuliwe. Kwa hiyo roho ya aibu haikai tu idle. Lazima irudi katimize. Lazima irudi katimize. Lazima irudi katimize. Kama ulipangiwa mauti, ile mauti ina roho, lazima irudi katimize. Lazima irudi katimize. Kama ulipangiwa kufedheheka, ile fedheha ni roho. Kila neno linalotoka kwenye kinywa cha mtu ni roho. Ile roho lazima ikatimize, na inapotimiza kule ndipo nguvu ya ile roho inatawanyika.
Asiyenielewa anasema inawezekanaje? Mimi nakwambia wazi. Baada ya muda wale watu wale wenyewe nyumba zao ziliuzika. Halafu wanasema haiwezekani. Huyu mtu pambane na ile mifupa mikavu, ile mifupa ambayo haina uhai ndani, ile mifupa ambayo imepoteza network. Anasema anza kutabiri. Alipoanza kutabiri, ile mifupa ikasogeleana. Hatua ya kwanza mifupa ikasogeleana. Uliokuwa nyang'olo ukamtafuta, uliokuwa kichwani mfupa wa kichwa ukatafuta mguu, mguu ukatafuta mkono, mkono ukatafuta uti wa mgongo. Kazi ya kutafutana hao waliotawanyika ni kazi ya Roho Mtakatifu. Baada ya wewe kutoa unabii, ule unabii utakaotoa, ule unabii utakaotabiri juu ya hiyo mifupa mikavu, itafanya kazi ya kuita mifupa ilikokaa. Mguu ukae kwenye mguu, shingo ikae kwenye shingo, mgongo ukae kwenye mgongo, mbavu zikae kwenye mbavu. Ili Bwana atende, lazima mifupa isogeleane. Sema amen kama unanielewa. Bwana analeta ngurumo za kusogeza mifupa. Hata kwenye kufufuka kwa Yesu tuliona ngurumo. Hata kwenye ufufuo wa Yesu tuliona ngurumo. Kwa hiyo ngurumo inatumika ili kusogeza mifupa. Kuna ngurumo zitatokea kwenye biashara yako. Kuna ngurumo, wako watu wamewatawanya wateja wako. Iko ngurumo ikawalete kwa jina la Yesu aliye hai. Ngurumo ikawalete wateja wako waliotawanyika kaskazini, kusini. Wateja wako ngurumo ikawalete. Watoto wako wametawanyika, ngurumo ikawalete. Itakapowaleta hapo kinafanyika kitu kingine. Alipotabiria akasema tabiri juu ya mishipa ifunike. Mishipa ikafunika, nyama zikafunika. Yote hiyo ni kazi ya kutabiri. Akatabiri tena katika roho, nyama zikafunika, ngozi ikafunika. Akatokea mtu. Alipotokea mtu tena hakuwa mmoja, lilikuwa ni jeshi, lakini lilikuwa halina uhai. Akasema amuru upepo kutoka mashariki ukafunike hawa watu. Ule upepo ukatia ile miili, ile miili ikainuka, ikawa jeshi kubwa. Ikawa jeshi kubwa. Ikawa jeshi kubwa. Umekwama wapi? Umeambiwa una ugonjwa usiopona, umekata tamaa. Tabiri juu ya huo ugonjwa. Tabiri juu ya huo ugonjwa. Oh, mimi siwezi, waliokufa ni wengi. Tabiri. Sio kila shimo ambalo liliwaua wengine liliwaua wote. Wakina Shadrach walipona kwenye moto ule ule uliowachoma wengi wakapona. Wakina Daniel kwenye mashimo yale yale yaliyoteketeza wengi yalipona. Lakini wewe usiamini ya kwamba eti mimi kwa sababu watu wengi wamekufa na huu ugonjwa na mimi nitakufa. Kufa ni hiari yako. Ukiamua kufa unakufa. Ukinyosha mikono kwenye mauti inakulipua. Ukikomaa ya kwamba ninaye Roho wa Bwana, hiyo mauti haitakuondoa. Hiyo mauti haitakuondoa. Oh, amuru mifupa yako isogeleane. Sema amen. Mifupa mikavu iliposogeleana likawa jeshi. Likawa jeshi. Likaenda kwa miguu.
Kwa nini nasema likawa jeshi? Kwa nini nasema likawa jeshi kubwa? Kumbe waliouliwa wale walikuwa ni watu wenye future. Walikuwa ni watu wenye asili ya kuokoa wengine. Jeshi kazi yake ni kulinda wengine. Kumbe kuna watu wengi ambao Mungu anawategemea wako makaburini leo. Wako kwenye mifupa mikavu leo. Wamepigwa akili zao, wamepigwa fahamu zao. Sio kwa sababu ya akili ya kawaida, kwa sababu wao ni jeshi. Kwa sababu wao ni jeshi. Na kwa sababu ni jeshi ndio maana shetani aliwaua, na Mungu analitaka lile jeshi ili afanye kazi. Ndio maana akamchukua katika roho ya kwamba nenda mahali pale penye mauti ukatabirie. Na mimi nakwambia leo tunakwenda kutabiri juu ya hiyo mifupa mikavu iliyopiga familia yako, iliyopiga uchumi wako, iliyopiga watoto wako, iliyopiga kazi yako, iliyopiga wokovu wako, ile mifupa mikavu. Aheri wewe unayeamini pasipo kuona. Aheri wewe unayeamini pasipo kuona. Na litakapotokea ndipo linathibitisha imani yako zaidi. Lakini mtu mwingine anakuambia inawezekanaje? Hii mifupa ni mikavu mno. Sio mimi niliandika Biblia. Iliandikwa kabla Yesu hajazaliwa. Iliandikwa maelfu ya miaka ya kwamba hiyo mifupa ni matumaini ya watu wengi yamezikwa. Anasema hayo matumaini yatafufuliweje? Nitatia roho yangu ndani yao. Nitatia roho yangu ndani yao. Sema Bwana naomba utie roho yako ndani yangu. Sema Bwana naomba uweke roho yako ndani yangu.
Bwana naomba uweke roho yako ndani yangu.
Sema tena Bwana naomba uweke roho yako ndani yangu.
Bwana naomba uweke roho yako ndani yangu.
Haleluya.
Amen.
Huko ndani, kumbuka tunazungumza Kristo kuumbika ndani. Roho Mtakatifu anatemwa ndani. Akitemwa ndani, hata ukikaa peke yako unajisemesha, ukitembea barabarani unajisemesha, sitakufa bali nitaishi. Sitatembea kwenye aibu maana Bwana yuko pamoja nami. Sitaaibika maana Bwana yuko pamoja nami. Wengine wanadhani kwamba unakula mahindi, unasema kuna kitu ninakitafuna ya kwamba sitafedheheka maana Bwana yuko pamoja na mimi. Unapiga kelele kana kwamba ni kichaa, lakini unakijua ukisemacho ya kwamba sitakufa. Bwana aweke roho yake ndani yako. Bwana atie roho yake ndani yako. Vilivyokufa vinafufuliwa tena. Vilivyokufa vinafufuliwa tena. Vilivyokufa vinafufuliwa tena. Unaweza ukasema mchungaji anachokisema labda ingalau hata la kwangu hili, hey, sijamsimulia. Sitaki unisimulie. Hata ukinisimulia mimi sina majibu yako. Ila huyo roho ndio mwenye majibu yako. Nasema huyo roho ndio mwenye majibu yako. Ndiye anayejua wewe unatakiwa kuishije nyakati hizi. Ndiye anayejua hilo bonde lako limekaa kaeje. Simama kwa miguu yako tutabiri.